Tulizungumza habari ama taarifa kuhusiana na kiungo fundi Haruna Niyonzima ambaye anafahamu mpira kuchezea anapokuwa yuko uwanjani. Alicheza kwa mafanikio makubwa sana akiwa na Young Africans, lakini kwa wakati tofauti pia amecheza akiwa na Simba Sports Club, na kwa wakati hizo ama kwa nyakati zote hizo ameweza kucheza vyema na kiwango cha hali ya juu sana. Imethibitishwa sasa rasmi atarejea kwenye kikosi cha Young Africans. Taarifa kamili ninayo hapa, jiunge na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo taarifa zote na ripoti mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kama yalivyo maoni ya watu wengi kuhusiana na Haruna Niyonzima, hasa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans ambao wametamani sana, na nilikuwa napitia baadhi ya maoni kwenye taarifa iliyopita kwamba jamaa arejeshwe ama dirisha dogo wafanye mpango kuweza kumrejesha Niyonzima, maana timu inaonekana kabisa kwamba kuna mtu ina misi ama kuna mtu ambaye anakosekana. Sasa baada ya kiungo mchezeshaji huyo Mnya Rwanda Haruna Niyonzima kukutana na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Abdallah bin Kleb ambaye ndiye aliyehusika katika usajili wake alipotoka APR ya huko kwao nchini Rwanda, kiungo huyo amefunguka kuwa anataka kuivaa jezi ya Yanga kwa mara nyingine tena. Niyonzima ambaye alikutana na Bin Kleb ambaye ni mjumbe wa kamati ya ushindi ya Taifa Stars juzi Jumatatu nchini Rwanda, wakati ambapo kiungo huyo alikuwa anachezea timu yake ya taifa iliyokuwa ikicheza na Taifa Stars nchini humo kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa iliyo kwenye kalenda ya shirikisho la soka la kimataifa, anaizungumzia FIFA. Bin Kleb ndiye ambaye alisimamia usajili wa Yanga kwa mara ya kwanza akitua nchini akitokea APR huko nchini kwao, ambapo alikaa hapo kwa misimu minne kabla ya kuweza kuhamia kwa watani wa jadi wa Young Africans, na wazungumzia mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Niyonzima ambaye kwa sasa ni mchezaji wa AS Kigali ya Rwanda amesema kwamba kwake hana tatizo lolote la kurejea Yanga endapo viongozi wa klabu hiyo watakuwa tayari kumhitaji kutokana na kuamini klabu hiyo ndiyo ambayo ina upepo nayo. Anasema hivi: kwanza nimefurahi kukutana na Bin Kleb kwa sababu yeye ni sawa na baba yangu, kwa sababu ndiye ambaye alisimamia usajili wangu wakati ambapo natua Tanzania kwa mara ya kwanza. Lakini pia sina ubaya na Yanga na nipo tayari hata leo kurudi na kuvaa jezi yao kama wakinihitaji, kwa sababu naamini huko ni sehemu sahihi kwangu, ndipo nina upepo mzuri napo. Kiutu cha muhimu wao waje kisha wazungumze, nitakuwa tayari kwa ajili ya kujiunga nao, amesema Niyonzima. Lakini katika picha ambayo inaonekana ama ipo hapo, ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii, kiungo huyo mtandaoni, licha ya uwepo wa kiongozi wa Simba Haji Manara, lakini alitamka kiasi cha mashabiki kuhoji kuwa hakuondoka vizuri klabuni hapo. Kwa hiyo rasmi sasa Haruna Niyonzima yeye mwenyewe amekubali wito na huenda sasa akarejea kwenye kikosi cha Jangwani kwenye dirisha dogo la usajili, na Young Africans inaonyesha wazi kabisa kwamba wanamkosa mtu kama Haruna Niyonzima kwa wakati huu, na pengine ndo wakati ambao Haruna Niyonzima anahitajika Yanga kuliko yeye anavyoihitaji Yanga kwa wakati huu. Yanga ambayo imekaukiwa kabisa na magoli, ambayo safu ya ushambuliaji haina makali kabisa na imefeli ama imeshindwa kabisa kuweza kupachika mabao kutokana na kushindwa kupata kiungo ambaye anaweza kuchezesha timu, lakini pia kiungo fundi ambaye ana uwezo wa kuweza kupiga vyema pasi za mwisho. Tunazungumzia master assist kama ilivyokuwa kwa Haruna Niyonzima alivyokuwa kwenye kikosi hicho, lakini pia uwepo wa Ibrahim Ajibu ambaye alichangia kufungwa kwa mabao mengi sana kwenye msimu uliopita akiwa na kikosi hicho cha Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa kuweza kufanya jambo na wasipuuze kabisa kuhusiana na swala hili. Nimepitia maoni ya watu wengi sana kuhusiana na taarifa inayomhusu Haruna Niyonzima iliyopita kupitia hapa Voice Kitaa TV. Wengi wao wamependekeza na wametamani sana kuweza kumwona tena Haruna Niyonzima akirejea kikosini. Wewe je, unatamani ama unaonaje? Mtazamo wako ni upi? Andika maoni yako alafu mimi nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.